Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakuletea taarifa zote kutoka mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy pamoja na Kajala Masanja. Harmonize bana, siku ya jana alikuwa pale kwake na alikuwa na waandishi wa habari, walijaribu kumuuliza maswali mengi tofauti tofauti kuhusiana na mziki wake, kwa sababu aliamua kufanya hivyo akijaribu kupromote ngoma yake ya Single Again Remix ambayo amemshirikisha Ruger kutokea Nigeria, na aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na ushikaji wake na Rayvanny. Anasema, anakuambia sasa hivi ushikaji upo kweli kweli, lakini pia akazungumzia kuhusiana na yeye na Diamond kuhusiana na kwenda kwenye show, ikitokea labda Diamond akatokea mtu yote akamwambia kwamba afanye kazi na Diamond, je, anaweza akafanya? Na alikubali sio kwamba yes of course anaweza akafanya, kwa sababu hakuna chuki kivile kwa asilimia zote, mkasema kwamba ameshachukiana kiasi kwamba hata haitakiwi tena wakutane kwa namna moja au nyingine. Anasema kwamba yuko tayari anaweza kufanya kazi na Diamond, lakini akazungumzia issue za Kajala Masanja na ndo kitu ambacho nataka nikuletea kwa sasa, mwanafamilia wa 2GEZA Online. Yeye bana anaweza kuulizwa kwamba unajua alichochukizwa na Kajala Masanja ni baada ya kuwa amemnunulia ile gari, amempatia ile gari aina ya Range, lakini Kajala Masanja akaanza kumtambia, yani gari amenunua yeye mwenyewe Harmonize, lakini mwanamke bado anakutambia ni kama vile yani sasa akawa anashangaa mshikaji, sasa wewe huyu mwanamke nimemnunulia gari mwenyewe, alafu tena bado anataka kunionyeshia kwamba yani yeye yuko juu, yuko top kuliko hata mimi ambaye ndio nimenunua ile gari. Hicho kitu kwake Konde Boy hakupenda. Kwa hiyo Kajala Masanja kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinamkera Harmonize. Labda ulikuwa hujui, ulikuwa unachukulia ni poa, lakini mwamba yeye alikuwa anachukulia kama vile unamdharau sana. Konde Boy analalamika, anasema hivyo kwamba Kajala Masanja bana alikuwa na anavimba, anatamba kwa kitu ambacho nimekinunua mimi mwenyewe. Alafu akasema kwamba unajua siku hizi bana kuna baadhi ya benki ambazo yeye Harmonize mwenyewe ana deposit hela kwenye hiyo benki. Anakuambia siku hizi bana ile benki unaweza kuweka masuala magari ni vitu vidogo vidogo. Kwa mfano yeye anaweza kataka labda anataka kuchukua gari aina labda Velar, kama gari ya dada yetu Hamisa Mobetto. Afu wanachokiangalia wao kwenye ile benki ni kiasi gani cha pesa ambacho unakuwa na deposit. Kwa hiyo wanakupa gari alafu wanakuwa nakata kila mwezi kwenye ile pesa ambayo unakuwa na deposit kwenye account yako ya ile benki. Kwa hiyo Harmonize anakuambia ni vitu vya kawaida sana, lakini Kajala alikuwa anamtambia gari ambalo yeye mwenyewe kanunua, kitu ambacho yeye alikuwa hapendi Konde Boy. Sasa baada kusema hivyo, yasema kwamba nishaelewa basi wa Makonde hawapendi dharau. Yaani Harmonize sababu ya kuongea vile ni hakutaka dharau. Sasa kwamba Ulaya gani jamani Konde Boy, Ulaya gani ambayo unazungumzia kwamba wanaweza kudeposit, unadeposit alafu inakatwa taratibu unapewa gari. Wanasema kwamba kiungo hiki wewe Ulaya, mtu anakopa gari. Wanasema kwamba ndio, ila benki inaangalia kwanza pesa ambazo unapata kila mwisho wa mwezi. Hata nyumba wanakopa. Pia ikiwa una uwezo wa kuwapa zaidi ya euro 2000 kwa mwezi, unaweza ukachukua gari hata ya euro 50,000 au dola 50,000 na unalipa kwa miaka 5. Hiyo inawezekana kabisa. Tembea mdogo wangu, jifunze vitu. Harmonize alichokizungumza ni cha ukweli kabisa. Wasema okay, sawa, nimekuelewa. Ndio kila kitu kinaweza ukanunua kwa kukopa. Wasema ulitumia, kwani Harmonize ulitumwa umpe gari na yeye alikudai ulivyomnyandua, ashaye kukudai hata siku moja? Itakuwaje kwa mfano siku na yeye Kajala aseme umlipe au mrudishie thamani ya utu wake na ulivyokuwa unamnyandua, utakubali? Wasi kwamba nasikia una mkono wa moto wewe. Wasi kwamba yani lazima amchane ndio ipatikane heshima. Kwa sababu mwanamke kama huyo bana inabidi umwambie ukweli wake ili aweze kuheshimu next time, aache kuleta mambo ya kijinga. Wasema sifa za kike kutamba au sio? Wacha ukike Harmonize. Wasema kwamba sasa huyo ndio Harmonize timamu. Sisi watoto wa mjini mezi za 2 na 3 tunajijua kwa pombe na kwa pombe na rua kwa timamu. Wasema Dubai wanaishi hivyo pia, kila mwisho wa mwezi wanakata pesa kwenye akaunti yako, halafu gari unapewa au nyumba unapewa, unaanza kuishi, ila inatakiwa tu uwe na kitu ambacho, uwe na kipato ambacho kinaingia kila mwezi ni kikubwa, nao pia wajiridhishe, utapewa gari unaoitaka yoyote, hata kama ni Rolls Royce unaweza ukaoda na ikaja. Wasema kwamba aachage ujinga na yeye, kwani anaanzaga yeye kuonga na kuachwa, anaachwa yeye.
Halafu tena akiachwa anaanza kulalamika. Aache ujinga sasa, tushamwona ni kolo tu moja asiyejielewa. Wanasema kwamba kiukweli hiyo inauma sana. Wanasema kwamba wewe ni mwanaume ungekaa kimya, just say no comments in everything. Hata yeye asingeongeaga, mbona amekuwa kimya sana. What I think when people break up, wekeni mambo yenu private na sio kila kitu mnaketa Instagram, kwa huku sio sehemu sahihi. Mwisho wa siku ni kuaibishana tu na kuonekana watu wa ajabu. Mimi nawaambiaje, watulie, wakipendana wapendane tu na sio kufanya mambo ya kijinga kiasi hicho. Sema jamani, wote ni wapuuze tu. Wanasema kwamba hao ndio huyo ndo tajiri, mambo ni mengi kweli kweli. Nasemaje? Mambo ndo haya tuyapendayo sisi. Wanasema kwamba yani huku kwetu ukinipa pesa mimi lazima nikupa pesa afu kaniacha lazima nikudai. Konde Boy ni mtoto wa mjini bana, lazima adai pesa yake kwa sababu imetoka pasipokuwa na mpangilio. Utachukuaje pesa yangu wakati mimi bado nilikuwa nakuhitaji tuendelee kwa wote? Wanasema kwamba anasemaje? Konde Boy atulie tu, ishagapita hiyo, haina haja kwanza kulalamika miaka yote hiyo, bado unadai vipesa vidogo vidogo kama hivyo. Tulia mzee wangu, tulia kabisa jamaa yangu. Wanasema kwamba yote kwa yote mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kajala alikuja kukufilisi na hajakufilisi vizuri. Kwa kama hujafilisika vizuri, basi furahia tu, Mungu amekusalimisha na umebaki salama. Vinginevyo ungekuwa tunaongea mengine hapo, usingekuwa hata na mia. Pole ndugu yangu, pole Konde Boy. Pole kabisa. Bwana, mimi sio mwongeaji sana kama umetoka kwa Chess Panel, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuchekesha kabisa. Unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, tunagusa maandishi kwa subscribe bwana, tukiama kengele na kusema mara moja. Baada hapo nakuomba kisha kabisa kwa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, kusema baadaye endapo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa info nyingi daily. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy zaidi.